Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wetu wa Pwani tumejiandaa kwa ajili ya kupambana na vitendo vya rushwa kipindi cha uchaguzi. Kama inavyofahamika, mkoa wetu wa Pwani una jumla ya ofisi 9. Tuna ofisi Chalinze, tuna ofisi Bagamoyo, tuna ofisi hapa mkoani, tuna ofisi Kisarawe, tuna ofisi Mkuranga, tuna ofisi Mafia, tuna ofisi Kibiti, tuna ofisi Ikwiriri, pia tuna ofisi Rufiji. Katika ofisi zote hizi, yani kwa mkoa mzima wa Pwani, tuna jumla ya kata 133, tuna mitaa 490, tuna vitongoji 2029. Yaani nazungumzia hii sababu uchaguzi unafanyika kwenye ngazi hizo kwa mwaka huu na mwaka kesho. Kwa mwaka huu utakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tutahusika zaidi kwenye mitaa hii 490 pamoja na vitongoji 2029. Kwa sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wa mkoa wa Pwani tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafuatilia vitendo vyote vinavyohusiana na rushwa kwa wadau wote ambao wanahusika na uchaguzi. Sababu kwenye uchaguzi tuna wadau wa aina nyingi. Kwanza kama taasisi tumeandaa kufikisha elimu kwa maeneo yote haya ambayo yanahusika, wale wadau wa uchaguzi. Tunapozungumzia uchaguzi, kuna watu wengi ambao wanahusika na hiyo. Kuna viongozi wa vyama vya siasa, kuna wasimamizi wa uchaguzi, kuna wazaki, kuna waandishi wa habari ambao tunaona kwamba ni muhimu kupata kuwapa elimu, na vyombo vingine vya dola ambavyo wakati mwingine navyo vinahusika kwenye chaguzi hizi. Lakini pia kuna wananchi ambao wao ndio wadau wakubwa, sababu wao ndio wapiga kura. Nako tumejipanga kwa ajili ya kuelimisha. Tushaanza kutoa elimu taratibu ya kueleza madhara ya rushwa kipindi cha uchaguzi, yaani kuchagua kiongozi ambaye atakuwa ana viashiria vya rushwa. Sababu najua kwenye vita ya kupambania nafasi za uongozi au viongozi wanatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata zile nafasi ambazo wamezikusudia. Kwa sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kuanzia ngazi ya chini tumeanza kutoa elimu na pia kufuatilia kama kuna vitendo ambavyo vinaendelea ambavyo ni kinyume na utaratibu, tunaingia na kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo kwa kufuata taratibu ambazo zipo. Na unajua vyama vya siasa navyo vina taratibu zake ambavyo vimeweka, kuna kanuni za uchaguzi, kuna taratibu ambavyo kila chama kina taratibu zake. Lakini pamoja na hayo, na sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuna zile sheria ya uchaguzi ambayo na sisi tunapita humo kuhakikisha kwamba inazingatiwa na inafuatwa kikamilifu na pande zote ambazo zinashughulika kwenye uchaguzi. Labda hiyo niseme kwa kifupi kwamba sisi kama Taasisi ya Kupambana na Rushwa tumejiandaa kikamilifu kulingana na kile ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuhakikisha kwamba taifa linapata viongozi ambao watakuwa na nia thabiti ya kutupeleka kwenye gurudumu la maendeleo, kuwasimamia wananchi ili waweze kufikia malengo ambayo wanayakusudia kwenye maisha yao ya kila siku kwa kuwatumia viongozi ambao watawachagua. Labda tuseme tu, unajua serikali inatumia pesa nyingi kwa ajili ya maendeleo kwenye ngazi hizi za wananchi, ikiwa ni pamoja na kutoa pesa nyingi za miradi ya maendeleo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zile wanazostahili kuzipata. Sasa kama atapatikana kiongozi ambaye atakuwa anajihusisha na vitendo vya rushwa au ameingia kwa njia za rushwa, sisi watu tunaamini siku zote mtu ambaye anaingia kwa vitendo vya rushwa naye akiingia madarakani atajitahidi kuhakikisha kwamba anarudisha kile ambacho alikitumia kuhakikisha kwamba anapata nafasi ile. Kwa hiyo hata utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo kama hayo ambayo watakuwa wasimamizi haitatekelezwa kikamilifu. Tunaona miradi mingi inatekelezwa chini ya kiwango, kwa pesa nyingi kuchukuliwa Kuingia mifukoni mwa watu na zile ambazo zinaenda kutekeleza miradi zinakuwa ni kidogo. Hii inapelekea miradi kutekelezwa chini ya kiwango. Lakini hata hivyo, kiongozi ambaye atakuwa anajihusisha na vitendo vya rushwa atawanyima wananchi haki zile ambazo wanastahili kuzipata kutoka kwa kiongozi wao, sababu atakuwa anaona yeye ameingia kwa nguvu zake na si kwa nguvu ya wananchi. Sasa hii peke yake itafanya asiwe na uchungu na wananchi ambao anawaongoza. Atakuwa anajiangalia yeye zaidi kuliko kuangalia umma wa Tanzania au umma wa wananchi wale ambao anawaongoza. Kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa, kipindi hiki ambacho ni cha uchaguzi ni kipindi muhimu sana cha kuwaweka viongozi ambao watasimamia maendeleo yetu, watatusimamia kwenye kutuongoza kipindi hiki cha miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao watakuwa na hofu ya Mungu, ambao watatusaidia sisi kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kikamilifu, wasijihusishe kabisa na kusaidia kuwaingiza viongozi ambao watakuwa wana mikono iliyojaa rushwa. Kwa hiyo tunaamuru na tunashauri na tunawaomba wananchi wachague viongozi ambao watakuwa na hofu ya Mungu na watatusaidia katika kutekeleza gurudumu letu la maendeleo kwa kipindi cha miaka 5. Lakini pamoja nayo, tunawaasa wale ambao watajitokeza kwenye kugombea uongozi wasijihusishe kabisa na vitendo vya rushwa. Sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tuko karibu, tunafuatilia vitendo vyote ambavyo vitatokea kipindi cha uchaguzi, na hata sasa tuko kazini, tunafuatilia nyendo za wale ambao wanaonesha nia ya kujitokeza katika chaguzi hizi ambazo zinakuja. Taasisi kwa kutumia mifumo yetu tulionayo, tunafuatilia kwa karibu wale wote ambao wanaonekana kwamba wana nia ya kugombea, na tunapata taarifa kutoka kwa wananchi kwa vile viashiria vyote ambavyo vinaendelea kwenye maeneo haya ambayo viongozi wanaonekana kwamba wanaonesha nia ya kugombea na wanataka kutumia vitendo vya rushwa kuhakikisha kwamba wanaingia madarakani. Taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa, sababu tunaelekea kipindi cha muhimu cha uchaguzi ambacho ni muhimu kufuatilia kuhakikisha kwamba tunapata viongozi madhubuti. Tulishaandaa mpango ambao utatusaidia kufuatilia vitendo vyote ambavyo vitakuwa ni kinyume na utaratibu katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunaongea na viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine wote wanaojihusisha na vitendo, wanaojihusisha na shughuli zote za uchaguzi kipindi cha uchaguzi. Lakini pia ni kuwajengea wananchi uelewa kuhusu madhara yatokanayo na vitendo vya rushwa kipindi cha uchaguzi na madhara ya wananchi kuchagua viongozi ambao watakuwa na viashiria vya rushwa. Lakini pamoja nayo tutafanya mikutano mbalimbali maeneo ambayo hakikisha kwamba itakuwa ni rahisi wananchi kupata hii elimu ambayo tutaitoa. Lakini pamoja nayo ni kujenga uelewa hata kwa vyombo vya habari ambao tunategemea kwamba watakuwa ni wadau wakubwa kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa tunategemea kwamba tutakuwa karibu na ninyi vyombo vya habari ili kuhakikisha kwamba na nyie kwa kutumia nafasi mlionayo kwenye jamii kufikisha ujumbe kwa wananchi kokote waliko. Lakini pamoja nayo tutafuatilia pia kama nilivyoeleza nyendo mbalimbali za viongozi ambao na tunaona kwamba wameonesha nia ya kugombea kwenye chaguzi hizi. Ikiwa pamoja nayo, sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tutafuatilia hiyo kuhakikisha kwamba viongozi ambao wameonesha nia ya kugombea tunafuatilia nyendo zao. Cha msingi ni wao kutumia taratibu zilizowekwa ili kuhakikisha kwamba wanapita njia zilizonyooka ili waweze kufikia malengo yao ya kuwa viongozi. Lakini pamoja nayo navyosema, kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa ilivyo, lengo lake lingine ni kuchukua hatua pale ambapo tutaona vitendo vinavyoendelea si vya kiungwana na vina viashiria vya rushwa. Kwa kutumia sheria zetu na sheria zingine Hakikisha kwamba tunachukua hatua za kisheria pale ambapo itaonekana kuna watu wamejihusisha kikamilifu na vitendo vya rushwa, yaani kwamba wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kuzuia na kupambana na rushwa, jukumu letu pia ni kufuatilia miradi ya maendeleo, utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tumekuwa tukifuatilia miradi ya maendeleo maeneo mbalimbali. Baadhi ya miradi ya maendeleo inatekelezwa kikamilifu na inakuwa na ubora ule unaotakiwa kulinganisha na thamani ya pesa ambayo imetolewa. Lakini kuna baadhi ya miradi ya maendeleo mingine inatekelezwa chini ya kiwango. Ipo miradi mingi, unaweza kukuta hata miradi ya serikali, kwa mfano ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati ya hospitali, hata kiwango cha bati. Inajulikana kwamba serikali inatumia bati geji kiasi gani, lakini unakuta imetumia kiwango cha chini. Hii kama sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, inaonekana kwamba ni hujuma ambayo inafanywa na baadhi ya watu wachache wenye tamaa kwenye miradi ya maendeleo. Na unajua kwamba mradi ukitekelezwa chini ya kiwango, matokeo yake ni nini? Kwamba unachakaa kabla ya muda, na inafanya serikali iweze kutumia pesa tena kukarabati mradi ambao tayari ishatoa pesa. Kwa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunapokutana na miradi ambayo imetekelezwa chini ya kiwango na hawa watekelezaji, huwa tunachukua hatua zinazotakiwa. Na wakati mwingine tumechukua hatua hata za kuamuru miradi ivunjwe na iweze kutekelezwa kadiri ilivyokusudiwa kulingana na ile BOQ inaitwa, kwamba kama imetakiwa itekelezwe hivyo, tunafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba inatekelezwa kikamilifu kulingana na thamani ya pesa iliyotolewa. Najua miradi mingi na pesa inayotumiwa na serikali kutekeleza miradi ya maendeleo ni nyingi. Kwa hiyo hata usimamizi wake unatakiwa wa karibu kuhakikisha kwamba unatekelezwa kikamilifu kulingana na thamani ya pesa ambayo imetolewa. Kwa wale ambao wanatekeleza miradi ya maendeleo, sababu kuna wasimamizi na wataalamu wapo ambao wanasimamia miradi hii, sisi tunawaasa na tunawataka watekeleze miradi kulingana na makusudio ambayo yametolewa na mpango ambao umetolewa. Kwa hiyo itekelezwe kikamilifu kulingana na thamani ya pesa ambayo imetekelezwa, imetolewa kwa ubora unaotakiwa, ili miradi iendelee kuwa imara na idumu kwa muda mrefu kuwasaidia wananchi ambao wanaitumia. Kwa maana rushwa, tunajivunia programu hii sababu kwa kiasi kikubwa imeweza kuonesha mafanikio makubwa upande wetu na upande wa wananchi pia. Sababu kwa mkoa wa Pwani nazungumzia tu, tumefikia kata nyingi. Kwa mfano kama hapa mkoani tu tumefikia kata zaidi ya 13 ambazo tukienda kule tunaongea na wananchi pamoja na watoa huduma. Huduma tunazungumzia ni maji, inaweza kuwa umeme, barabara, afya, elimu na vitu vingine. Kwa tunapokutana na wananchi kwenye maeneo haya, huwa tuna wananchi wanaibua kero ambazo zinawasumbua kwenye maeneo yao, na wahusika ambao ni watekelezaji watatuzi tuseme wa kero hizi, yani viongozi wa maeneo yale, na kutoka kwenye idara kama afya, maji na watu wengine, huwa wanahusika kuhakikisha kwamba zile kero zilizotolewa na wananchi zinatatuliwa. Na sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa huwa tunafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba hizi kero zilizoibuliwa na wananchi zinatatuliwa. Kwa hiyo mafanikio ambayo yapo mpaka sasa, naweza kusema kwa kiasi kikubwa kero za wananchi zinaendelea kutatuliwa kupitia programu hii ya TAKUKURU Rafiki. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU tunajivunia na tunaona hii ni silaha pekee ya kuitokomeza rushwa kwenye maeneo yetu, lakini pia kuwasaidia wananchi kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji kwenye maeneo yao na kutatua zile kero zote ambazo zinawasumbua kwenye maeneo yao.